Inawezekana zikawa ni good news kwa mashabiki wa Lunyasi wekundu wa Simba, lakini katika namna nyingine pia zinaweza zikawa ni taarifa mbaya kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kwa sababu wanasema biashara yoyote, hakuna biashara ambayo inashindikana duniani zaidi ya kufikia makubaliano. Kwa sasa tunafahamu Luis Miquissone mwenye umri wa miaka 25 maarufu kama Konde Boy ndiye mchezaji ambaye anatolewa macho sana sana na vilabu vikubwa sana barani Afrika, wakiwemo miamba ya soka kutoka nchini Misri. Hapa namzungumzia National El Ahly ya kule nchini Misri, lakini pia kumekuwepo na timu kutokea Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns ambao nao wanaonekana kuweza kujidhatiti katika kuweza kuiwinda huduma ya Luis Miquissone kutokea wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba Lunyasi kutoka jiji Sukari, jiji la lawama la Dar es Salaam. Inawezekana yote haya yanakuja ni mara baada ya Luis Miquissone kuweza kuwafanyia unyama fulani wa hela yote hivi klabu ya National Al Ahly na kuweza kufanikiwa kufunga bao moja hivi, wanasema a strong right range, ambalo lilipa ushindi wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili, na kuwafanya Simba Sports Club kuongoza group lao mbele ya National El Ahly, AS Vita Club kutokea DRC Congo pamoja na El Merreikh kutokea pale nchini Sudan, kwa ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So taarifa zimenifikia bana. Kumekuwepo na vilabu mbalimbali ambavyo vinahitaji huduma ya Luis Miquissone. Hapa nazungumzia National Al Ahly ambao wameonyesha kuvutiwa zaidi, bila kuwasahau klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, kwa ambao unaendelea kuitizama hapa kwenye YouTube right about now. Na good news ni kwamba kwa mujibu wa taarifa kutokea mtandao mmoja kutoka pale nchini Afrika ya Kusini ambao unaripoti bana, Luis Miquissone ako na thamani ya bilioni 2 na milioni 300 za Kitanzania. Kwa mujibu wa mtandao huo umeripoti kuwa klabu ya National Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns zimeonyesha nia kuweza kumhitaji Luis Miquissone baada ya kuonesha umahiri mkubwa sana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly. Ikumbukwe kuwa huyu ni mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns na hata Simba wakati wamemsajili walimchukua kutokea Mamelodi Sundowns kwa sababu alikuwa UD Songo kwa mkopo akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns, then Simba wakahitaji huduma yake, wakaenda mezani wakaweka mzigo and after wakafanikiwa kuweza kumchukua na kuweza kumweka kwenye himaya ya wala Lunyasi kutokea jiji la lawama la Dar es Salaam. Kwa hiyo jamaa, sasa hivi Simba nafikiri miongoni mwa hoja ambazo wao wanaweza kuwa wanazihitajia kwa ajili ya kuweza kumuuza Luis Miquissone hapo itakuwa inazungumza kwa zaidi ya dola milioni 1 ambayo ni sawa kama na bilioni 2.3 kwa fedha halali za Kitanzania. So hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinazungumzwa kibongobongo, na tunafahamu pia Luis Miquissone alishawahi kupita klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini hakufanikiwa kucheza kivile sana, na badala yake akatua kunako klabu ya UD Songo and after sasa hivi yuko ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Yes, inawezekana yakawa yote ni mafanikio makubwa sana ya namna ambavyo tumemshuhudia Luis Miquissone, moto ambaye ameuwasha katika ligi ya Tanzania unatosha kabisa kuibeba thamani ya kuweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika international competition, yani mashindano ya kimataifa. Moto wake umekuwa ni mkubwa sana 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 katika kila ambacho amekuwa anakipambania kwa ajili ya kuweza kuitengenezea hadhi nembo ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, na wazungumza hapa wanalunyasi hao wenyewe kutokea jiji la Dar es Salaam. Moja kati ya stories ambazo naamini pia wanasimba wanaweza kuwa wanazihitaji kuzisikia ni taarifa kuhusiana na wiga machachali huyu kabisa, na ni hatari kweli kweli, Luis Miquissone ambaye anahusishwa kutia nanga ama kuweza kumendewa na baadhi ya vilabu vikubwa ambavyo vinataja kuwa na nguvu kubwa sana ya kifedha kutokea katika nchi ya Misri pamoja na Afrika ya Kusini. Yes, South Africa pamoja na Egypt kwa maana ya Misri Farao kule na South Africa kwa mzee Madiba kule. Sasa unajua wanasema kwa tathmini yangu tu binafsi, Luis Miquissone pamoja na Aishi Salum Manula, of course, yani miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kibongobongo katika tasnia ya mpira wa miguu.
Kama Luis Miquissone ako na thamani ya bilioni 2.3 fedha za Kitanzania, na Simba sasa itakuwa ni jukumu lao wao kuweza kumwachia ama namna gani ambavyo inapaswa kuwa. Kwa tathmini yangu pia Aishi Salum Manula ni golikipa nambari 5 kwa ubora Afrika, kwa makipa wanaocheza hapa hapa Afrika. Sasa kama Simba wakiamua kumuuza Aishi Manula, watamuuza sio chini ya dola 400,000 ambayo itakuwa ni sawa kama na milioni 900 kwa fedha za Kitanzania. So kwa mujibu wa soko la magolikipa kibongobongo na Afrika, sawa, inawezekana likawa ni gumu sana, lakini hesabu za mawindo ya clean sheet na mambo mengine ambayo amekuwa nayo mshikaji wetu wakiitwa Aishi Salum Manula yanatosha kabisa kuweza kuangaza katika eneo la kuweza kumpa credit kubwa sana kuweza kulitengeneza jambo na walau jambo lake pia liweze kufika kwenye kiwango kikubwa ama kingine zaidi na zaidi. Kama Miquissone aliwafanya vibaya sana mabingwa Afrika, vipi hao wengine na namna gani ambavyo anaweza akawa anatengeneza uwiano kuweza kufuatiliwa na watu wengine? So stay tuned na kusikilizia huu mchongo, nini ambacho kitakuwa kinahitajika kuweza kuzungumziwa. Lakini kwa mujibu wa mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya klabu ya Simba na mwenyekiti wa makampuni ya Mo Dewji, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, alisema kwamba Simba sasa hivi inaingia kwenye mawindo ya kuweza kushindana na vilabu vikubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kama ni dhima hiyo, maana yake hata wao hawatakuwa wanawauza wachezaji, badala yake watakuwa wapo kwenye soko la kuweza kupambana ili kuweza kuwatengeneza wachezaji ambao dhamira itakuwa ni kushindana kwenye international competition ya level ya football ya Afrika. Lakini sasa hivi tunavyozungumza na wewe, Luis Miquissone yupo kwenye anga. Je, Simba wako tayari kuweza kuziacha hizo fedha zaidi ya bilioni 2.3 fedha za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kumuuza Luis Miquissone ama ni aje? Licha kuwa wana football tunafahamu wanasema class it's permanent, yani unajua daraja huwa ni permanent, lakini form haitabiriki. Yani unajua form huwa inakuja na kupotea, daraja la mchezaji huwa linadumu katika misingi yake yote na yote zaidi. So mchezaji anapokuwa amefanya vizuri na anapoingia kwenye mawindo ya soko, basi anapaswa kuweza kuuzwa ili kuweza kuinufaisha club, kama ambavyo vilabu mbalimbali barani Ulaya vimekuwa vinaonekana kuweza kufanya hivyo na baadaye kuja kunufaika katika misingi ya uuzaji wa fedha kuingiza kwenye klabu husika ambazo zimekuwepo barani Ulaya na Afrika pia kwa namna moja ama nyingine.